CCM oye! Marhaba. Mheshimiwa Mwenezi, naomba tu nitamke kwamba wewe ni mwenyekiti kwenye idara yako. Kwa hiyo nina haki ya kukuita mwenyekiti. Kwa hiyo unapofanya vikao kwenye idara yako wewe unakaa kama mwenyekiti. Lakini kuna mwenyekiti wa mkoa. Kwa maslahi ya muda, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Jamani, naomba tu niseme neno moja. Mungu ana mpango na mkoa wa Dar es Salaam. Jina la Amos Makalla tumeanza kusikia muda mrefu. Kama tumeanza kusikia muda mrefu, Mungu ana mpango na sisi. Lakini niseme tu kwa furaha nilionayo, tukiangalia meza kuu hivi, kuna mtu wa kutubipu tusimpigie simu? Mimi ni waombe wanaozurura wakae kimya. Watakuja kuona kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, wasije na kisingizio. Maana hawa watu hawana shukrani. Naanza kwa kuwashambulia. Kule tulipokuwa ni watu ambao hawana shukrani. Wewe unauma, mtu amekuja kukusalimia. Nadhani nikisema hivyo mnaelewa. Mama ameondoka kwenda kumsalimia mtu anauma Nairobi, lakini leo unaanza kubeza. Hivi hao wana macho au hawaoni? Hivi Tundu Lissu unaweza ukamfananisha na Mama Suluhu Hassan? Kwa hiyo nilianza na haya maneno. Kwanza, angekuwa na heshima angemshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajua sisi wa Tanzania, mtu anapokuja kukusalimia unaumwa, ni mtu utakayemthamini sana. Lakini imekuwa ni kejeli, lakini salamu wanaziona. Sisi kazi yetu ni moja tu, kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Tutazitafuta kila sehemu na zitapatikana, kwa sababu ukupita, jamani, hivi ukiwa na macho huwezi ukaona? Wasitumie hata macho kuona. Kama huna macho basi watumie masikio kusikia. Maana ukienda kwenye afya kazi inafanyika, ukienda kwenye elimu kazi inafanyika. Hivi wanataka mama awape nini? Mimi kwa kusema labda wape tu gunia la chawa linatosha. Na yasema haya lazima tuelewe. Wale jamaa kule gari wanaloendesha halina dereva. Unajua ni wataje Chadema sasa hivi ni gari bovu ambalo halina dereva. Piga makofi basi, naongea pointi vipi jamani? Kuwa CCM ni raha sana. Mimi mheshimiwa mwenezi naona kama nilichelewaga sana kule, nilipoteza muda sana. Wameanza kunibipu, nitawapigia. Tuna kazi moja tu mheshimiwa mwenezi kwa jimbo la Ubungo. Maana ukienda Makurumula na mitaa yake yote kuanzia sisi kwa sisi, kula zote ni kwa Mama Samia 2025. Ukienda Ubungo kuanzia Msewe Abiani, Ubungo Kisiwani, kula zote ni kwa Mama Samia pamoja na CCM. Lakini ukienda Kimara kuanzia Golani, Mavurunza, Baruti, Kilungule na Kilungule B, kula zote ni kwa CCM. Ukienda Mburahati kuanzia National Housing, zote kula zinapatikana kwa upande wa CCM. Wamepoteana. Niseme mwenezi, Chadema wamepoteana, wanatafuta pa kutokea, na safari hii hawatoki. Wanasema tena safari watasusa uchaguzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Taniwia Razi, wakati akiwepo hayati Magufuli alisema mheshimiwa ananunua wapinzani. Leo amepumzika kwa amani, bado tu ile biashara ipo. Waache visingizio. Mtu anajiunga na CCM ni chama cha wananchi wote, ni kimbilio la wanyonge na watu ambao wamekosa matumaini.
Nikikutana nao Mheshimiwa Mwenezi wananiuliza kwa nini Manota unameremeta sana na huachani na nguo za CCM. Nawaambia chama kule CCM kuzuri. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenezi, mimi niseme neno moja tu. Najua wewe ni mjumbe wa kamati kuu. Sioni sababu ya mwana CCM kutotembea kifua mbele kwa sababu wanasema eti tunakopa. Hivi hayo madeni hata tukisema tu tulipe kwa madini ya dhahabu, si tunalipa siku moja? CCM imejaa watu wenye hekima na watafiti. Ndio maana hata ukiangalia katiba yake ni katiba ambayo ina utaratibu mzuri. Kuna mtu mmoja alisema eti Manota CCM imemficha. Mimi nafichwa wapi? Asubiri uchaguzi wa serikali za mtaa atajua mimi niko wapi. Kwa hiyo nimesema haya nikiwa na maana kwamba hebu kunja ngumi. Kunja ngumi. Ni miaka 5 kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampa mingapi? Mwangalie mwenzako, unasema neno tu moja, unasema good better best. Twende pamoja, good better best. Mwangalie mwenzako, mwambie good better best. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Ubungo oye! Asanteni sana.